Sio mbaya kwa sababu wanajaribu kufidia hayo mapengo yameachwa na hao walioondoka. Kwa hiyo inabidi uwepo makini wa hali ya juu sana. Sasa kama wanaendelea na harakati za kuziba si mbaya, lakini wapatikane watu waliokuwa sahihi. Sasa kama maskauti wetu wamefanya kazi ya uhakika, tutakuja kuona matokeo ya uwanjani, kwa sababu soka ni mchezo unachezwa uwanjani, kila mtu anajionea. Kwa hiyo niseme tu kwamba kama watapatikana watu sahihi, basi hakuna matatizo yote.
Una mashaka yoyote labda pengine na usajili ama swala zima la scouting? Maana kidogo inawashtua wengi sana, na usajili inaonekana kama safari hii Simba na Yanga ni kama wamekamiana.
Hiyo mi naona ni kawaida kwa sababu nafikiri sajili zilizopita za Simba zilikuwa na umakini. Sasa kama utaendelea umakini huyu, lakini sasa replacement ndio zinakuwa na shida, kwa sababu hao watu wawili kwa mfano tuliowakosa kwenye Simba ni walikuwa watu muhimu sana, na kikawaida kutokea mtu akaja akafanya replacement wakati huo huo ni ngumu kidogo, inabidi tutoe time. Lakini sasa time sio ile ya kupitiliza. Unajua mchezo wa mpira tunahitaji matokeo. Sasa kama itakuwa matokeo hayapatikani, ina maana replacement zitakuwa hazina maana. Kwa hiyo wale walioondoka mapengo yao yatakuwa bado yanajionyesha. Hiyo ndo naloliona mimi.
Kwa hiyo kwako wewe unatoa tahadhari tu kwa wanaoshughulikia swala zima la usajili.
Au usajili ya makini unahitajika sana, kwa sababu bila umakini unaweza ukaleta watu kwa mbwembwe nyingi, sifa nyingi, lakini akawa hawafiki. Kwa hiyo tukawa bado na kumbukumbu za wale walioondoka, Chama tumemisi. Sasa kwenye mpira hiyo huwa haipatikani. Akiondoka mtu anatakiwa apatikane mtu labda mwenye ubora zaidi kuliko yule aliyoondoka. Watu wanasahau mara, mara, mara moja, lakini sasa kama hakupatikana mtu sahihi, ndio watu watakuwa bado wanaenda na kumbukumbu zile, ile kwa nini tulimuuza. Sasa kisoka hiyo haitakikani.
Na kwa uzoefu wako, naam, na kwa uzoefu wako tangu ukiwa mchezaji wa Simba na baada ya kustaafu, unadhani pengo lipi ambalo kidogo liliwapa sana tabu Simba kuliziba?
Soka ni mchezo wa naam, kwa wakati huu
Kwa wakati wako ulivyokuwa ukicheza na hata kwa wakati huu hapa, nataka uniambie tu ni mchezaji yupi ambaye kidogo ilikuwa ni shida ya kupata replacement yake?
Niwe muwazi tu kwamba wakati mimi nacheza hakuna mtu ambaye nilimkumbuka na tulimiss kama Nicodemus Ndoole, kwa sababu hiyo midfielder yake ilikuwa mfano hakuna. Ilichukua muda sana kuja kupata mtu ambaye alikuwa anamkaribia kidogo, sio kama kumfikia, alimkaribia. Kwa kama vile unaona kina marehemu Hamisi Gaga, kina Ramadhani Leni, lakini mtu kama Nico ulipoachana naye ilikuwa ni tatizo, lakini ilichukua muda sana. Sasa kisoka ile haitakiwi, inatakiwa hapo kwa hapo. Kama mnapoteza mtu fulani, basi anatakiwa aje mtu ambaye ana uwezo zaidi au analingana na yule. Hiyo kwa wakati wangu, lakini kwa wakati huu niweze kusema kuondoka kwa hao wachezaji wawili ni pengo kubwa sana kwenye klabu. Ndio tunaomba Mungu tupate watu sahihi waweze kunusuru na kuendeleza mwendelezo wa mafanikio ya klabu na matokeo.
Naam, ni mkongwe huyo Zamoyoni Mogela Golden Boy akitoa maoni yake kuhusiana na usajili ambao unaendelea ndani ya mabingwa wa kandanda nchini Tanzania, Simba, na hapana shaka maoni yake yameeleweka. Ametoa tahadhari kubwa sana kwa uongozi juu ya mabadiliko ambayo yanafanyika ya usajili. Ukumbuke kwamba kuna wachezaji muhimu sana ambao wanatajwa wanaondoka katika klabu ya Simba. Clatous Chota Chama tayari kisha timkia kule kunako klabu ya Rabat nchini Morocco, na Jose Luis Miquissone naye ni yuko njiani kuelekea kwa mafarao wa Al Ahly kule nchini Misri. Kwa hiyo utulivu mkubwa sana unahitajika, vinginevyo kupata replacement yao si kitu kirahisi.
Yeah.
Naam, tutoke hapo sasa tuangalie taarifa nyingine, na ni hii ni kuhusiana na kuondoka kwa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans ambacho kimeondoka hii leo kuelekea nchini Morocco tayari kabisa kwa ajili ya kambi ya kujiwinda na msimu mpya wa ligi hiyo ya soka, ligi kuu ya soka Tanzania bara pamoja na michuano ya kimataifa. Tumefanya mazungumzo na Hassan Bumbuli, afisa habari na mawasiliano wa Yanga, kuhusiana na safari yenyewe ilivyo kwa wachezaji wa Yanga.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu, kikosi kimeondoka salama salimini kikiwa na wachezaji 24 wakitokea Dar es Salaam hapa, na wachezaji wanne wataungana na kikosi moja kwa moja kule nchini Morocco, ambao ni pamoja na golikipa wetu Diarra ambaye anatokea Mali, Yakuba anayetokea Burkina Faso, pamoja na Aucho anatokea Uganda na Yannick Bangala Center half huyo hajatambulishwa rasmi, lakini yeye nadhani utambulisho wake utakamilika atakapokuwa kule kule Morocco.
Naam.
Kwa hiyo hao wanne watakutana na kikosi moja kwa moja kule pamoja na kocha mkuu, kocha msaidizi pamoja na kocha wa viungo.
Kwa ujumla squad imeondoka ikiwa na morali ya namna gani hii ambayo imetoka Dar es Salaam?
Wako vizuri, wamefurahi, wanaonekana wana furaha, wana hamasa na ari ya kwenda kufanya makubwa, ya kujiandaa kwenda kufanya maandalizi mazuri tuseme.
Nyota ambao walikuwepo katika kikosi cha Yanga kwa msimu uliomalizika ambao ni wazawa na hawajasafiri na timu ni nani na nani?
Walioondoka maana yake ndo usajili mzima wa klabu ya Yanga kwa msimu wa 2020, 2021, 2022. Kwa hiyo kama kuna mtu amebaki, mzawa amebaki, basi huyo atakuwa hayumo katika mipango ya usajili. Labda kama mkataba unakuwa umekwisha, basi tunakuwa tumeachana naye, au kama mkataba haujaisha, basi kuna mazungumzo ya kuhakikisha kwamba mkataba unavunjwa au anakwenda kwenye klabu nyingine.
Kambi yenyewe kule Morocco itakuwa ni ya muda gani?
Kambi ni siku 11. Kwa hiyo siku 10 ukijumlisha ile moja ya mwisho na kuondoka jioni, maana yake 11. Kwa hiyo tarehe 27 tunatarajia kikosi kitakuwa Dar es Salaam tayari.
Na leo ni siku ya mwisho ya kutuma majina kule kunako shirikisho la kandanda barani Afrika CAF kwa wachezaji ambao wataitumikia Yanga kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Vipi, mmekwisha kamilisha zoezi hilo?
Zoezi linaendelea vizuri kwa asilimia almost 90. Unajua katika mambo kama haya changamoto hazikosekani, lakini ndugu yetu mkurugenzi wa mashindano Thabit Kandolo anafanya kila linalowezekana kuhakikisha kwamba ile zile changamoto anakabiliana nazo ili kukamilisha zoezi hilo. Kwa hiyo kila kitu kinaenda vizuri na ni matumaini yetu kwamba kila jambo litakamilika kwa wakati kabla ya dirisha lenyewe kufungwa saa 6 usiku. Lakini tunaamini hata kama likifungwa kuna nafasi, ingawa ni ya kulipia sasa, lakini tusingependa kufikia kwenye kulipia hizo $3 katika kila siku. Kwa hiyo tungependa tumalize katika muda ambao umepangwa.
Naam, ni Hassan Bumbuli, mkuu wa habari na mawasiliano wa Dar es Salaam Young Africans, kuhusiana na kikosi ambacho kimeondoka. Kuna jina limekuwa ni jina jipya pia, bado halijatambulishwa official kwamba ni mchezaji wa Yanga, ataenda kutambulishwa nadhani mbele, ni Yannick Bangala.
Bangala. Yeah.
Tutakuja kumwangalia huyo Yannick Bangala na tutaenda na mwenzetu Iragi pia kule atuambie Yannick Bangala ni mchezaji wa namna gani huyo ambaye anajiunga na Dar es Salaam Young Africans. Lakini turudi tena kwa Bumbuli, nimemuuliza kuhusiana na baada ya draw kufanyika na wao wanaenda katika hatua ya awali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika, wameanza kuwafuatilia wapinzani wao ama namna gani?
Dodosa ndio hiyo kwanza, kujua wachezaji wao wana profile kiasi gani, hilo limekwisha anza, lakini namna gani wanacheza, unajua ligi ile haina mashiko sana ya Nigeria kusema inaonyeshwa kwenye television. Kwa hiyo tunajaribu kufuatilia. Tayari kuna kikosi ambacho kimeundwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunapata hata video zao mbili tatu, na watu wanatusaidia tuweze kuona walau wanachezaje na composition yao ya kikosi ikoje na mambo kama hayo. Kwa hiyo taratibu taratibu tunaanza kuwafuatilia na kujua, lakini step ya kwanza tunataka kujua tumewajua. Step ya pili tumejua nyota walionao wana kina na viwango vya namna gani. Kwa hiyo step inayofuata sasa hivi tupate video na vitu vingine kwa ajili ya kusoma wanachezaji. Kwa hiyo watu wetu pamoja na sisi wenyewe kama secretariat ambao tupo kwenye hiyo timu ndogo ya kuchunguza, tunaendelea kuchunguza na tukipata tutakuwa tunaendelea taratibu kuwajua wenzetu wanakwendaje.
Ilikuwa inaelezwa kwamba kuanzia tarehe hizi tutaweza kupata majibu ya kesi yenu ambayo ilikuwepo huko.